Hapa hatuwezi kukatia Roho Mtakatifu, tunamruhusu akaweze kufanya kazi yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo kaandae dhabihu yako, sadaka yako katika jina la Yesu, kama ni fungu la 10. Na kuna wengine wacha niwakumbushe, kuna wengine hawakuwa na nafasi ya kumtolea Mungu katika kesha, na pengine saizi unaweza kumbuka kwamba ulikuwa na nadhiri yako, unasema kwamba wacha niende kwa nyumba, sikuwa nimejipanga, lakini sasa ninakuja, ni vizuri. Bado unaweza kuandika New Year, praise the Lord. Unaweza andika tu New Year, mchungaji akiona atajua kwamba wewe ni kati ya wale ambao usiku hukuweza kufaulu, lakini sasa umefaulu, na ni vizuri. Mungu anajua na Mungu anakubali. Haleluya, haleluya. Tuzingatie matangazo ambayo tumepewa tunapojiandaa kwa ajili ya next Sunday. Kwa hivyo Sunday uje kama umejiandaa, na ni vizuri sana. Kama wewe huwa unakula asubuhi, don't worry. Kama unakula asubuhi Sunday, don't worry. Hiyo Sunday tutajipanga so that we take care. Hallelujah. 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 Hata kuna mmoja aliniambia asubuhi yeye hakuniambia, in fact alisema kwa madhabahu mahali. Akasema kwamba asubuhi yeye anakula ugali Sunday. Anakula ugali asubuhi. Akasema sawa tu, hiyo ni neema ambayo unatembea nayo. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kwangu mimi najua nikionja ugali asubuhi hata kuomba siwezi, utaona tu nimelala hapo. Kwa sababu hiyo uzito utaniadhiri mpaka kwa anga, nitakuwa mzito huko. Hallelujah. Lakini hivyo ndivyo walivyo. Wale mnahudumu kwa madhabahu kama ndugu yangu Nasho. Kuna watu ambao wanakuja kama wamekula na wanahudumu. Na kuna wale ambao lazima ukitoka ukuli kitu, unahudumu ukiwa uko fasting. Praise the Lord. La mwisho, hii ni January. Watu wengi wanaingia katika maombi ya kufunga. Kwa hivyo sisemi kwamba twende na umati, lakini ni vizuri kama kuna neema kama hiyo ukaweze kuingia na uende nayo. Haleluya. Haleluya. Januari hii ni vizuri, kwa sababu kufunga, unafunga wakati Mungu amekwambia funga, unafunga wakati kuna mambo ambayo unataka yabadilike, yamekuwa kasumba, yani yamekuwa yanarejea kila wakati kila wakati, na unasema sasa this time I need a difference. Haleluya. Saa zingine pia kuna uamuzi ambao umetolewa na uamuzi ambao si mzuri, pengine ni kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na nyumba yako, na unataka kubadilisha kama Esther, unataka kubadilisha, unaingia katika kufunga. Bwana asifiwe. Tumeomba mwaka huu, tunataka mambo fulani Mungu akafanya. Usiwe kama mwaka uliopita. Sasa ni vizuri ukipata nafasi, ingia katika kufunga, mtafute Mungu mwaka huu, usiwe kama mwaka jana. I declare in the name of Jesus. Anza ku declare there shall be a change, there shall be a difference in Jesus name. Connect katika hiyo anga na Mungu atakubariki. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya dhabihu zetu. Hebu nena jambo kwa ajili ya sadaka yako, kwa ajili ya fungu la 10. Unapokuja na fungu la 10, andika jina lako katika hiyo bahasha. Kama ni sadaka maalum, andika jina lako katika hiyo bahasha. Kama ni sacrifice, andika jina lako katika hiyo bahasha, inakuwa ni vizuri. Kama ni church rent, andika pale church rent, ni vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mshukuru Mungu na dhabihu yako kama unaiamini. Si mshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuweza kumtolea, kwa sababu hauwezi kumpenda Mungu pasipo kumtolea. Kama vile Mungu alitupenda, hata yeye aliweza kutoa katika jina la Yesu. Unaweza kuleta dhabihu yako, sadaka zako katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba wa mbinguni. Yeah. Oh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Oh, oh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Lako litukuzwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Mfalme, tunakuinua katika majira haya. Asante kwa ajili ya hizi dhabihu Bwana Mfalme, ukaweze kuinuliwa Bwana kwa ajili yazo, Baba wa majeshi. Wewe unayerejelea agano lako Mfalme, uweze kutazama Bwana kutoka katika mbingu, Bwana wa majeshi, unayeona mahali ambapo zimetoka, zingine katika mishahara, zingine katika biashara. Bwana wa majeshi, wewe Mungu wa baraka, kaweze kuzidisha Mfalme, kafuatilia agano lako Bwana, kaweze kupanua mipaka. My Father, my God, wapiganie Bwana kwamba hakuna mishale itatupata, hakuna mabaya yatakayopatikana upande wetu, maana wewe ni Mungu unayetupigania Bwana. Kasema kwamba fanyeni haya, one kwamba sitaweza kuwabariki. Nasi Bwana tunakutukuza Mfalme, kwamba hatuwezi kukufikia, lakini Baba, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wako Baba, tunafanya kama vile ulivyo Bwana wa majeshi, na sifa na utukufu ni wako Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba, siku ya leo anaponena nasi, acha neema yako ikaweze kutawala na ukuu wako Bwana wa majeshi ukaweze kutamalaki. Bwana wa majeshi, achilia kibali cha kipekee na ufunuo wa kipekee Mfalme, kupitia kwa mtumishi wako. Sifa zote na utukufu ni wako, katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Si mtoto wa Mungu aseme amen. Tuseme amen. Let us put our hands together for none other than our Father, Bishop Ezekiel Andati. Let us appreciate the man of God in Jesus' name.
Amen. Shangilia Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya Pastor Isaac. Aya, jipigie makofi kwa sababu yako wewe mwenyewe in Jesus name. Aya, jipigie makofi kwa sababu kama umeona kiti mbele na ninaamini kwamba utasonga in Jesus name. Hallelujah. Kama umesikia mambo haya na kuna kiti mbele, ungekuwa unafanya hivyo kwa haraka in Jesus name. May God bless you in Jesus name. Praise the Lord. Kabla sijaingia kwa mahubiri ya leo, labda pengine umetembea na church rent, unaweza kuja tukaweze kuomba nawe uweze kuona Pastor Isaac. Leo ni tarehe 4, tunataka tukaweze kuamka na nguvu. Hii mwaka lazima mpaka tuamke na nguvu. Haleluya. Wanarika mpo? Mwamke na nguvu. Tunataka tuwe tunaona hapa kwa ibada at least by saa 1 mwe mko hapo. You are breathing fire, even intercessory. Muwe na ibada zenu mapema, tutawapatia ruhusa. Haleluya. Intercessors hivyo hivyo hivyo. Lazima kuwe na utofauti. Si ile wimbo tu kwamba this is my year. Hiyo wimbo every year tu this is my year for what? Haleluya. Munisha aliimba amua mwenyewe. Haleluya. God is faithful. Kama uko pale uko na rent ama labda pengine umetuma, unaweza kuja tukaweze kuomba nawe. Kama Mungu amekuwezesha uko na rent, kuja usimame hapa mbele tukaweze kuomba nawe. Na kama miongoni mwetu labda pengine you are still willing, you are willing to at least join the group to make sure kwamba at least rent imelipwa kabla hatujapata sehemu yetu. You can join kulingana na uwezo wako. Nasema kwamba every month nitakuwa nikisimama na nyumba ya Bwana kwa ajili ya kulipa rent, you can come. Hallelujah. Nilipokuwa shuleni, mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa rafiki yangu sana, kwa sababu sikuwa nang'ang'ana. Hallelujah. Na akasema kwamba kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Na kwa sababu nilikuwa napenda mahindi choma, nilikuwa nafikiria kwamba at least there is something like that. Kwa lugha nyingine mahindi choma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni lugha tu ambayo kwamba at least wanapunguza neno fulani. Usambe inamaanisha usiambe. Usiambe inamaanisha usiseme. Haleluya. Kwa hivyo kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri. Usingojee mpaka uwe tajiri ndio ukaweze kutoa. Praise the Lord. John 3:16 inasema kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son. He did not have many sons, but he only had one, and he decided to give.
Whatever Prophet Elijah could not do, whatever Prophet Moses could not do, whatever Prophet Ezekiel could not do, his only begotten Son was perfect to do it. In the book of Revelation chapter number 5 verse 3 inasema kwamba basi akawa amepatikana mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa, ambaye kwamba alikuwa na uwezo, qualified to break the seven seals. And this is the Lamb of God who is Jesus. Hallelujah. He gave his only. Hallelujah. Kwa hivyo giving begins from the heart. Usiende ukaanza kuhesabu. Tulikuwa na ile tabia ambayo kwamba lazima utoe, alafu tunaangalia kwa kibeti, tunaangalia kama kuna notes, tunaangalia, tunaangalia, alafu tunaona tunachomoka kale kamsini. Kuna wakati mtu mmoja, lakini sio nyinyi, nyinyi wazuri. Kuna mtu mmoja ambaye sasa akachomoa na aka by mistake, alikuwa atoe 50 bob na by mistake akatoa 1000, akasema, "Pastor, nilikuwa nitoe hii lakini sasa iko hivi hivi." Bwana Yesu asifiwe. Sijui kenye nilifanya, lakini sasa huenda Mungu alikuwa anataka atoe hiyo na maisha yake ibadilike. Hallelujah. Praise the Lord. Tukakuwa na Apostle Victor kule Uganda. Kuna one of the pastors ambao kwamba Mungu akitusaidia this year tutafungua kanisa kule Jinja. Kuna savings ambazo kwamba alikuwa amesave kwa sababu ya kununua uwanja ili iwe ya church. Sijaiwaambia hiyo ushuhuda. Na akaamua kwamba atoe hizo pesa. Hallelujah. Na akapeana. Na most of the finances money ambazo kwamba tulikuwa tunabarikiwa huko, tulikuwa tunabariki watu kule. Hallelujah. Unapata mtu ako na shida, you give. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo beginning from this year, you want God to elevate you, create your heart to be good, perfect, the one that will at least make God to approach you. Hallelujah. Usilazimishwe na mtu. You know yourself, and whatever that you are doing, know that you are doing for the work of God. Without any kind of complaint, one day, one time, you will have a testimony and say, "Surely I did this and God has done this." I just want to appreciate kila mmoja ambaye kwamba anajitolea kwa hiyo njia. Kwa hakika kuna wakati kulikuwa na challenges, na hata nikasikia maneno yakanifikia kwa masikio kwamba fulani fulani ametoka, sasa kanisa itafungwa. Lakini nyinyi ambao mnajitolea, kwa hakika Mungu akaweze kuwabariki sana na kuwatendea mema. Haleluya. Tukaweze kuomba. Inueni mikono zenu juu, wale ambao kwamba mko nazo, mtaweza kupatia Pastor Isaac, alafu baadaye ataweza kuandika chini, na Mungu awabariki sana. Wewe ambaye kwamba una, may you have that kind of desire, you can reason with your heart and say that every month I'll be doing like this, like this, concerning the work of God, and God will be proud of you. Father, in the name of Jesus, I want to thank you. I commit even your servants in your hands, O Jehovah Lord. Wameamua kutoka katika mioyo zao ili kwamba Baba wakaweze kukutolea mfalme, ni kwa sababu ya church rent. Ninawabariki, ninanena mema, ukaweze kuwakumbuka Baba kwa ajili ya masuala haya, that even one time, one day, wakaweze kuwa na nyumba zao, wakaweze kuwa na plot zao, hawatakuwa wakisumbukana kuhusu mambo ya rent. Ninajua kwamba with you all things are possible in Jesus name. Na mtu akaweze kusema amen. Mungu akaweze kuwabariki sana, mnaweza kumpatia. Shangilia Bwana Yesu Kristo kwa makofi. Mungu ni mwaminifu. Rukia, karibu sana. Mimi ningetamani kwamba ushiriki tu huku. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Charles, umemsalimia? Ukamwambia karibu? Ah? Amekaribisha kweli? Na anaitika tu, wewe wacha uongo kanisani mapema hii. Hii ni Jumapili ya kwanza na unaanza uongo. Chenzi sana. Hallelujah, Charles. Praise God. Wewe ni mtu wa maana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Sasa imeenda mpaka nashindwa nianzie wapi na nimalizie wapi, lakini nitaanzia tu hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Shughulikieni ya mtoto. Hiyo ni wimbo ya kuweza kujitetea kwamba helpless, nahitaji msaada, msaidie kwa haraka ili kwamba atulie. Amefanya mgomo. Bwana Yesu asifiwe. For those that are watching us, this is End Time Revelation Church, main church, End Time Revelation Church. We are off Waiyaki Way, Sodom. Labda pengine ungetaka kuweza kufuatilia kwa mitandao zetu, our YouTube, the End Time Revelation Church Kangemi, YouTube End Time Revelation Church Kangemi, our page, End Time Revelation Church Nairobi, and our Facebook accounts, Ezekiel Andati, Olunga Andati, and Olunga Ezekiel. Ukitufuatilia kwa hizo utatupata na utaona our contacts. Maybe for inquiries you can contact us and you shall be blessed in Jesus' name. Unaweza kuamua kuja kushiriki na sisi, na najua kwamba it will not be in vain. Ni mwanzo mdogo tu, lakini tuko na maono makubwa. Mungu ni mwaminifu. We shall have our own TV in Jesus' name. Kuna vitu vingi ambazo kwamba Mungu atatenda kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa na msukumo ambao kwamba ndanini mwangu today is 4th January 2026. Na katika ufalme kuna mambo ambayo kwamba yanafanywa sana. Unajua wana wa Mungu wanastahili wakaweze kuwa werevu. There are two kingdoms. Nilitengeneza habari ambayo inaitwa Habari Kutoka Mbinguni. Nilitengeneza taarifa ya habari ambayo kwamba kichwa chake ni habari taarifa kutoka mbinguni, na nikawa nasema kwa hiyo taarifa kwamba mfalme wa giza wa chama cha uwazi Shetani ameunda mifumo na mipango za kuweza kukabiliana na chama cha Kristo kikiongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na ili kwamba Wakristo wanachama katika chama cha Kristo chenye nguvu waweze kufanikiwa, wanastahili kuweza kutambua zile mbinu za opponent na wakaweze kunoa makali silaha zao ili kwamba wakaweze kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kunoa silaha zao mwaka wa 2026? Ni lazima ukaweze kuamua in Jesus name. Maana katika upande huu kuna jinsi vile they try their level best, ni vizuri ukaweze kuelewa. Anytime nataka kuweza kufichua siri za upande ule, kuna kuanga na pingamizi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya mafundisho unapoyachukua ni vizuri kwamba ukaweze kuyatilia maanani, yataweza kukusaidia. I just want to appreciate each and every person ambaye kwamba amejitolea hata kwa kesha. Derek, God bless you. Nation, God bless you, lakini leo ulichelewa. Praise the Lord. Asifiwe Yesu. Mungu akubariki vile ulijitolea, na wengine Pastor Isaac na wengine kujitolea, Karo, kila mmoja ambao unajua tu kwamba ulijitolea, may the Lord God surely bless you in Jesus name. Lakini sasa katika mwaka huu nataka tukaweze kuongeza nguvu zaidi in Jesus name. Kama ni kukuja katika ibada, tuanze kukuja mapema.
Kama kuna mahali ambapo unastahili ukaweze kufanya kazi, basi anza kujitolea roho moja, Mungu ataweza kuonekana katika maisha yako. Topic ya leo ni the Foundation Week. The Foundation Week. Anytime mwaka unaanza, iwe mwezi ama iwe siku, kuna mambo ambayo kwamba yanafanywa. Even the opponent wanajaribu mbinu ya kuweza kutangulia kwa mapema. Nilipokuwa nursery school, Pastor Isaac amesema mambo ya 844. Kuna wimbo kwa Kiluhya ilikuwa inaimba shetani navolaleta nanyola roho wikhale. Ni wangapi wanajua hiyo wimbo? Shetani akisema atakuja, anapata roho amekaa. Hallelujah. Kwa hivyo atafanya nini? Shetani umechelewa. Praise the Lord. So we should be wise ili kwamba kama kuna mipango na mikakati ya adui tutangulie na tukaweze kushinda. Si mliona vile stima ilisumbua kwa kesha? Ufalme kule ulikuwa umejua kile ambacho tunataka tufanye before saa 6. Lakini nashukuru hata kama tulifanya kidogo ni ya maana. Alafu si unaona mwaka inapoanza hivi, kuna mambo Mkristo unaweza kuwa umefanya, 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 alafu baadaye shetani ana counter attack ili kwamba ufikirie kwamba kuna kitu ambacho umefanya. We need to be very, very wise. Praise the Lord. Kwa hivyo the first 7 days ya mwezi wa kwanza kwa mwaka, kama tuseme tu kwamba kwa mwaka ikianza, Kristo anastahili kulay what we call the foundation. The foundation, msingi. Tulikuwa tumeenda kuhubiri Rwanda na one of my, namuita my big brother Pastor Karanja. Na huko Kiingereza ni challenge, Pastor Karanja. Tukawa tunaongea na apostle mmoja, amejenga kanisa kubwa kabisa anaitwa Majiambere hapo Kigali, Rwanda, kanisa kubwa kabisa, na anapenda Mungu kweli kweli. Sasa Karanja akashtukia ameongea Kiingereza akasema kwamba this is holiness is the primary thing. Sasa unajua sasa huyu anajua kuna primary na kuna secondary. Sasa mtu ukisema primary anasema kwamba sasa umedunisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Primary inasimamia, ina msingi, mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila chochote ambacho kwamba unafanya basi unastahili kwamba ukaweze kuanzisha Mungu. Tumefundishwa vizuri sana. The glorious, tulifundishwa nini first service? The glorious future. Kwa hivyo need to, yeah, hizo siku zikichezwa nitafurahia. The glorious future unastahili ukaanze kuishughulikia sasa hivi. Kwa hivyo utajifundisha haya mambo alafu baadaye tutaweza kuomba, ndio kwamba tumechelewa, inastahili. Na nataka nikaweze kuelezeeni kwamba before tarehe 7 Mungu akuwezeshe kwamba uingie kwa maombi. Haleluya. Usingojee kwamba kuna tangazo kwa maombi. Pray. Kuna picha fulani iliwekwa kwa mtandao some years back ambao kwamba ilikuwa siku ya Christmas. Hii church tulikuwa na hema tu. Tumetengeneza hema. Tulikuwa 25 hiyo siku ya Christmas, tukapigwa picha mbele ya church na ni hema tu. Kuna wengine walikuwa wameenda fasting, hawakuenda kwa kula. Kwa hivyo ukiwa mwerevu unaweza panga na uingie kwa maombi hata hizi siku chache ambazo kwamba zimebaki, ukaweze kumtolea Mungu dhabihu. Geuka nami katika the book of Matthew chapter number 7 verse 24. Matthew, msijali vyombo zimetusumbua, hata keyboard imesumbua. Msione kama hawajui kucheza keyboard, zimesumbua sumbua, lakini wacha tuone, hata microphone tutatafuta. Hii mwezi ikianza anza tu lazima tununue microphones, vyombo ziwe sawa. Eh? Matthew chapter number 7 verse 24 to 27. Kama umefika pale sema amen. Praise God. Inasema hivi, therefore whoever hears these sayings of mine and does them, I liken him to a wise man who built his house on the rock, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat On that house, it did not fall, for it was founded on the rock. But everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. The rain descended, the floods came, the winds blew and beat on that house, and it fell and grew. Great was its fall. Ikaanguka na mwanguko ulio mkubwa sana. Verse 28. And so it was when Jesus had ended this saying that the people were astonished and of his teaching, for he taught them as one having authority and not as the scribes. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna foundation. Wakati ambapo mwaka unaanza, kuna mambo ambayo kwamba yanapangwa kwa ajili yako na mwingine na mwingine. John 10:10 sema kwamba the enemy only comes to steal, kill and destroy. But I, Jesus, have come to bring, saidieni, bring and life in abundance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa haya maneno shetani hapendi, lakini aenda yameze wembe na chinyonge kama inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikiza kwa utaratibu, kwa makini, alafu baadaye uanze kuyashughulikia. Kwa hivyo siku 7 za kwanza, they are more important than any other days. If you lay foundation ambayo kwamba ni nzuri, basi unaweza, hizi siku zingine zinaweza kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo everything that you build, everything that you do in this year 2026 should be built on a foundation, and this foundation should be strong. Hallelujah. Inasema hivi kwamba katika maisha yako, iko na soprano sana kama Bwana Yesu asifiwe. Iko na soprano sana. Weka bass kidogo, lakini usitoe hiyo ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri ukaweze kujiita mkutano useme kwamba mimi katika hii mwaka nitakuwa nikienda kanisani mapema, hii mwaka nitakuwa mwaminifu kwa Mungu kulipa fungu la 10, hii mwaka nitakuwa nikijitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Najua kuna miradi, kuna shughuli katika vikundi, nitakuwa nikijitolea. Hii mwaka nitakuwa nikiomba, nikifunga. Hii mwaka you program yourself well well. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hii mwaka mimi sitaki makasiriko. Kama kuna mtu amenikosea, vile Moya alisema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye nimemkosea anisamee. Kama kuna mtu ambaye kwamba amenikosea mimi namsamee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari kusamehe? Bado kuna mtu ambaye amebeba mtu? Wewe ukibeba mtu shauri yako. Ukibeba mtu hakuna mahali unaenda. Si umsamee tu by force. Praise the Lord. Kuna mchungaji fulani kapata maono kuhusu na ilikuwa mbaya. Ilikuwa tu mchanga kiroho. Kumwangalia tu mtu anajua tu kwamba kweli. Akaniuliza, "Baba Barbara, kweli unanipenda?" Nikamwambia lazima nikupende tu ndio niende mbinguni. Maana sikutaka nimdanganye ati nimwambie nampenda. Nimefunuliwa maono lakini nimekasirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usamehe. Haleluya. Ili kwamba ukaweze kumuona Mungu katika maisha yako. Praise the Lord. Ni vizuri kabisa. Sasa katika haya mambo kuna maombi fulani ambao kwamba tutakuja kuomba concerning this. Celebration is not just enough. You need to lay a strong foundation that everything concerning this year will stand on it. Iwe ni masomo ya watoto wako, iwe ni ndoa yako, iwe ni huduma, kila kitu na kile mipango ambazo kwamba uko nazo, it must be on a strong foundation.
Daudi akaandika Zaburi na akasema, "I waited patiently unto the Lord." Bwana Yesu asifiwe. And he came, na akaweza kunitoa katika shimo la utelezi na akanisimamisha kwenye mwamba ulio imara. Mwamba ni Yesu, mwamba ndio foundation. Je, foundation yako iko wapi? Iko kwa group ya kwetu kule nyumbani. Na hiyo group kulikuwa na waheshimiwa, magavana, MP, alafu baadaye inaitwa culture. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona wangapi wanashaisikia busa, hata kama hujawahi kunywa, ushaisikia pombe inaitwa busa. Ile ya kuvuta hiyo inaitwa lseshe, inaitwa pipe. Sasa unapata watu wanavuta, na mimi nilikuwa nafuatilia kabisa, sijaona yule mbunge na ni Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa kola. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikafuatilia nikasikia kwamba alikunywa hiyo pombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni culture. Ambia yule aliye karibu na wewe kwamba mambo ya culture kama si ya Mungu achana nayo. Wacha kufurahisha watu, achana nayo. Haleluya. Hey. Tunakunywa kwa sababu ni culture. Toka kwa culture ambazo kwamba si nzuri. Praise the Lord. Kwa hivyo anything that you do au kwamba impendezi Mungu, you create a loophole for the enemy kupata chance. Sasa kuna makumbusho huko, unasikia tu kwamba hey, fulani, hey, si unajua fulani alikuwa anakupenda, hey, usikose kuja kwa hiyo makumbusho. Alafu unadanganya unasema nimeshikika kweli kweli. Hata kama umeshikika tu mapesa, wewe umejiunganisha pale. Bwana Yesu asifiwe. You need to begin with a strong foundation. Foundation katika maombi, foundation katika ile hali ya thanksgiving, foundation kwa ajili ya kudenounce na kubomoa kila chochote ambacho kwamba hakistahili. In Jesus name. Nyumba ambayo kwamba ni ghorofa. South C kuna ghorofa imeanguka. Sasa wanahabari wanasema 14. Ghorofa 14. Wengine wanasema 15, wengine wanasema 16. Habari gani tunaweza kufuata? Lakini in short ni kwamba waliongana ongana, alafu baadaye wakaruhusiwa wakafikisha hiyo 16. Alafu baadaye ile msingi ilikuwa weak. Upepo kidogo, alafu baadaye sasa ile msingi hapo chini palikuwa weak, ilibidi ghorofa ianguke. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuweza kusema tu kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. You need to build a strong foundation on Christ ili kwamba mambo yako yakaweze kuwa mazuri. Celebration, Happy New Year, Happy New Year is not enough. You should know that that is just the beginning of new battles. The beginning of new battles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the enemy will try his level best to weaken the foundation. Nataka nikaweze kutahadhari wakati ambapo mwaka inaanza. Huenda kwamba kuna mambo ambayo kwamba ulitamani yatimie katika maisha yako lakini hayakutimia. Kwanza usifikirie mambo ya negative thoughts. Sasa nimekaa kwa hiyo wokovu kwa muda mrefu, sioni faida. Kama ni kuomba nimeomba. Anytime mawazo maovu yanakuja, rebuke it. Hata kama umetulia. God forbid. Hata unaweza sema shetani ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba kusiwe na mawazo. The enemy comes to sow a seed of destruction. Kwa hivyo anapokuja unapata kwamba mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa vyema kama utaweza. I'm trying to go fast maana masaa imeenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo during the first 7 days the enemy will try to corrupt and destroy your foundation. Hapo ndipo watu watakosana, watu watafanya mambo. Lakini what should a Christian do? Number one, The first step ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. You pray and declare and prophesy over your year. You pray, declare and prophesy over your year. Unajua 2026, lakini uchukulie kwamba ni mwaka wangu. Eh? Na unaanza kuprophesy, usingojee nabii. You prophesy. By the way, kwa kesha niliambiwa kwamba nisitoe unabii. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa kila kanisa wanasikia tu kwamba Bwana Yesu asifiwe. Niliamua kutii. Sasa na theme ya mwaka huu ni the just shall live by faith. Sasa hilo jambo nitakana ukaweze kuelewa kwamba just living by faith, it means kwamba the year could not be good as people think. But when you are just, kuambia kunayo mambo mazuri Mungu ataweza kutenda. Kwa hivyo unaona kila mwaka unapata kwa kila kanisa unapata kwamba hata labda pengine hatujabarikiwa kwa manabii, unasikia kwamba ya prophesy. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa kwamba nisitoe unabii kuvuka mwaka. Praise the Lord. Sema first step, kama unaandika laying the first step, hiyo ni prayer and declaring and prophesying over your year, the year 2026. Remember this. Kila ambacho kwamba utakubali hapa duniani kinakubaliwa mbinguni, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kila ambacho unakataa kinakataliwa. For example, kama kuna kitu ambacho End Time Revelation Church tumekataa ni mambo ya kuzikana. Tulizika mara moja. Na vile Pastor Isaac alisema kuzika, by the way tulizika. Na sikuenda na ile mbinu ambao kwamba wengine wanazika nini sijui nini. Kwambia tulitoa huku direct kwa shimo. Ibada ya usiku hakuna mtu alilia. Tulimrukia Yesu. Tulienda Starbucks mbili. Tukaenda na generator na vyombo. Hata watu waliokoka. Tuliketishwa chini. Nasikianga Jackson ndiye anajua kutuketisha chini. Tuketi kusifu Bwana. Sasa utasifu Bwana kwa mazishi. Tuliketi. Umeona? Tuliketi tukasifu Bwana. Ikafika tu sasa ile mchana. Si hatujui mambo ya kulia. Tukamshangilia Bwana, tukamsifu Bwana, alafu tena watu wakaokoka. Kumbuka nilikuwa na suti ya white. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa hivi tunakataa vifo in Jesus name. Kama inawezekana Mungu atusaidie tufufue wafu kabla Yesu hajakuja in Jesus name. Lakini ikitokea tutazika tu. Siende huko nyumbani nasema kwamba hii kanisa ndio itanizika. Nilikuwa naambia mmoja kwa dini fulani nikamwelezea. Kwa hiyo kanisa mara nyingi wameachilia hiyo spirit ya mauti sana. Kwamba wanakushughulikia vizuri kabisa. Kama ni mazishi wanajitolea kweli, hata pesa wanachanga. Wanakuja wengi. Naambia kwamba hiyo mkataa hiyo spirit. Praise the Lord. Akasema, Pastor, hivi karibuni mimi nitakuwa mshirika wenu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa it is good to prophesy. Prophesy, declare good things over the year. Over the year. Kwa hivyo during this time, hapo ndio shetani and his cohorts wanaleta confusion. Wanaleta confusion, wanaleta vituko vingi, strategy, mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuleta shida. Unapata hata wengine wasikii kwenda church. Hallelujah. Wengine wanasikia tu kuhate baba yao, mama yao. Mambo kama hayo, be careful, be careful. You need to declare, pray while declaring. Hii mambo utafanya tukielekea, tukienda kumaliza tuta declare. Number 2, I'm trying to go faster. Cleansing. Cleansing. Maombi ya kujitakasa. Maombi ya kujitakasa. Kwamba kama kuna chochote ambacho kwamba kinaweza sababisha nisifaulu katika mwaka huu, any legal ground, kila ambacho Bwana Mungu nisamehe, takase kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. In other words, remove everything that may interfere you in the new year 2026.
Disconnect yourself from sins, unforgiveness, spiritual contamination. Hizo vitu zote inatendeka katika ile section ya cleansing. Section ya cleansing. Kuna wengine they declared negative things. Mimi sitafanikiwa, ni kama mimi nimeumbwa tu kwamba nikaweze kuteseka. Eh? Ushaisikia mtu akisema masafara? Mimi sio safara. Lakini Dube aliimba akasema born to suffer. Alafu Mkristo anaruka kabisa, born to suffer. Wimbo inaingia, wimbo ina slap. Nasema born to suffer. Are you born to suffer? Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Wangapi wanapenda hiyo wimbo? Tumeambiwa kuhusu mambo ya nyimbo ambazo si za Mungu, lakini ni vile hutainua mkono tu, lakini sometimes unasikianga tu unavutiwa kwa hizo nyimbo. Nikipanda hizi magari za kwenda huku kwetu, najua huko ndio upate abiria, lazima kuwe na muziki ajabu hapo. So unapata tu kwamba teens wengi ndio wanatoa Sasa nyimbo zingine hata sikii maneno, lakini napata wanafungua kinywa, hiyo wimbo ina snap. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa umeokoka, praise the Lord. Kama shetani atakujaribu kwa nyimbo kama hizo, unahitaji deliverance. Kuna mtu anasema ni deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Ukombolewe kwa hiyo. I remember sometimes back nikiwa senior bachelor, nilikuwa napenda gospel worship. Kuna huyu jamaa atakuja hapa siku moja, mhubiri, mwimbaji wa Christ Ambassadors Band. Nyimbo zake zikawa zinanibariki, na nilikuwa na hizo zilikuwa zinaitwa tapes, kwamba zile za Lingala na nini. Nakwambia nilihudumiwa tu, nikavunja hizo tapes zote, secular music nikavunja zote. Sikuhitaji pastor nikomboe, nikavunja zote. Kwa hivyo there is a spirit behind every song. There is a spirit behind every song. Bwana Yesu asifiwe. There is a spirit. Kwa hivyo just try your level best ukitaka Mungu akaweze kujitukuza. Yesu akasema kwamba mfalme wa dunia hii anakuja, lakini mimi sina chake chochote. Haleluya. Nataka Mungu akaweze kujitukuza kwa maisha yako, usiwe na chochote ambacho kwamba cha shetani. Legal ground. Nakumbuka ile wakati ambapo sometimes katika deliverance tunaombea mtu kuhusu mambo ya deliverance. Out in Jesus name. Unapata mtu ameshika mikono, ameshika hivi. Spiritually kuna kitu ambacho kwamba ameshikilia. There is what we call legal ground. Hataki kuachilia. Roho yake inasema kwamba hii ni yetu. Kama ni kunywa busa, kuna wengine wanaendanga kanisani wanakunywa pombe, wanaonja kidogo, wengine wana sigara. Ukiona pasa kwa umbali, haleluya, Kristo ni Bwana, amenilinda usiku wa leo na hata mchana. Hata sijui kila ambacho kwamba anaweza kumlipa, lakini hawezi ambia pastor kwamba niko na kitu inanisumbua kuvuta sigara. Praise the Lord. Inafinywa. Kwa hivyo try your level best that you cleanse yourself from everything wakati ambapo hii mwaka inaanza. Alafu kitu kingine, you confess every sin ambao kwamba utakumbuka from the year 2025. Kama Charles ulipiga mtu kofi kwa ajili ya hasira, anasema Mungu nisamehe, ilikuwa hasira. That's cleansing. Yote. Ukasema hutaenda nyumbani kwa sababu ulisikia baba akiongea vibaya, omba msamaha. Praise the Lord. And forgive everyone that hurted you. Yule ambaye kwamba alikuumiza, vizuri kwamba ukaweze kumsamehe. Hiyo ni kwa hiyo point number 2. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Number 3. There is what we call sealing. Sealing. S-E-A-L-I-N-G. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni seal your life. Unaona? Seal your life, your marriage, your family, your finances, and everything that is connected to you by the blood of Christ. Hallelujah. You seal it by the blood of Christ.
Hiyo ndio sababu Yesu alipokuwa msalabani damu ilitoka. Haleluya. Sababu damu iliweza kutoka. Tuko pamoja? Kwa hivyo sealing means closing every door that the enemy could not enter. Unafunga kila mlango ambao kwamba shetani hawezi ingia. I cover myself by the blood of Christ. When the enemy comes, anaona the blood of Christ. When the angel of death alikuwa anatembea nchi ya Misri, Waisraeli waliambiwa kwamba chinjeni mwanakondoo, alafu damu ikaweze kupakwa kwenye doorposts. As I pass, itaona ile damu, hakutakuwa na madhara kwenye nyumba zenu. The blood of Christ, yaani kuoshwa na kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema sana. Hii mahubiri inaweza kuwa si fire, your guys coming, hallelujah, I receive it, lakini inakusaidia the first 7 days of the year. Hallelujah. Usiwe tu mtu wa kawaida, shetani amekuchezea sana, lakini akuja wakati huu apate wewe ni mtu ambaye kwamba umebadilika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu number 4, what you need to do, anoint. You anoint whatever that belongs to you. Anoint everything that belongs to you. You can even do it by faith. You declare that no weapon formed against them, against you, shall prosper by any way. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafanya hivyo, sana sana unapata katika ufalme wa giza watatumia mbinu. They saw a seed na huwa wanatamka, unapata kuna strive, kuna kung'ang'ana, kuna ukavu wa maombi. Yaani mtu unajipata unafanya mambo ambayo kwamba hayastahili, unang'ang'ana katika maisha, alafu baadaye sasa hapo unapata kuna breakups kwa marriages, kazi zinaharibika, ulikuwa na mipango inaharibika hivyo hivyo, unatamani kuweza kumtolea Mungu lakini hauna uwezo. Kumbe you did not anoint everything that is connected to you. Praise the Lord. Hope umeshika kitu. I'm just trying to go faster kwa sababu ya time. Alafu kuna ingine inaitwa spiritual warfare. Hallelujah. Spiritual warfare. Under this spiritual warfare unastahili ukaweze kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili uweze kujiamini. Sasa ukienda kwa vita na tayari unaona kwamba utashindwa. Uliona kwa news yule mwanaume ambaye kwamba python ilikuwa imeua mbwa yake. Haleluya. Wewe unge approach python kupigana nayo? Alijiamini. Haleluya. Akajifunika kwa python, alishughulikia. Akasema sasa ndio tunajua kwamba hata sio mara ya kwanza yeye kuwa python, hiyo ni mara ya tatu. Akasema wakati huu lazima serikali iweze compensate. Sema compensation. Haleluya.
Kwa hivyo unapoingia katika maombi,
hapo ninakuruhusu sura ikuwe mbaya, hata kama sura yako ni beautiful and handsome. Ukiingia katika maombi, hata ni heri sura yako ibadilike kwa sababu ya fighting. Hakuna mtu ata. Bwana Yesu asifiwe.
Sweat, move.
Rose Muhando aliimba na akasema, shetani leo hii hauna ujanja. You need to believe in yourself and you believe that the Christ that is in you ni mshindi. That is why the word of God says,
I am more than a conqueror. Na unaingia kwa vita, you plunder, you destroy, you tell the Lord to recover, the enemy to recover,
kaize kuachilia. Unajua ukiwa na ile confidence, it is connected to faith, mambo itatendeka. Praise the Lord. Mambo itatendeka.
Confidence connected to faith, it will knock to the storehouse of heaven and what you need will come to manifestation.
Bwana Yesu apewe sifa.
Inaitwa fight back against every plan of the enemy that has planned against you. Unapoomba utapata, utaanza kufunuliwa na kuongozwa. Unaongozwa, unaomba, unaomba, unapata kwamba at least mambo yanakuwa sawa. Ndio mara nyingi katika huduma unapata sometimes tukiomba, tukisikia kwamba kuna roho ya mauti, tuna deal nayo, tuna deal nayo, maana hatujakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuzika. Praise the Lord. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ingine ambao ni pray and fasting, maombi ya kufunga. This is engaging in aggressive spiritual warfare. Kuna wakati fulani ambapo nikapata ufunuo kuhusu huduma nikiwa kwa maombi na prayer center, nikawa naomba mpaka nasikia ni kama kichwa inataka kuruka. Nikasema kama nikufa nitakufia hapa mlimani. Unajua hata katika maeneo kuna territorial powers ambazo kwamba ni pingamizi. Sasa nikawa nimefunuliwa kwamba kuna madhabahu ya wachungaji wa uongo katika mji ambao kwamba kazi yao wakiona nyota ya kunawiri wanajaribu kufanya nini? Kuizima. Na wakawa kwamba wanapeleka mpaka hata ile Indian Ocean wanaiziba pale. Na nikafunuliwa nikasema I'll pray aggressively. Kichwa ilinigonga wewe. Nikasema nami siachilii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako mwaka huu kuna vitu ambao unajua kwamba Mungu nataka kutendea. Ni vizuri kwamba ukaweze kuomba aggressively, hata ikiwezekana ukaweze kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. And in this praying aggressively, ni vizuri kwamba one of them fasting. Number two, you curse every curse. Or you cancel every curse. Kila laana ambayo utakumbuka, labda ni baba, labda ni nani aliye, you cancel it. Also you destroy every altar. Kila madhabahu ambao kwamba unafeel kwamba inaweza kuwa inanena kinyume, you destroy. Bwana Yesu asifiwe. Command every evil assignment to leave you in Jesus' name. Number 7. Hiyo ndio wakati ambapo you declare blessings over your life. Bwana Yesu asifiwe. You speak blessings over your life, your family, and everything that is connected to you. And you also prophesy good things. You declare prosperity, breakthrough, good health, and you speak life over everything. Iwe ni biashara zako, you speak life. Kwa watoto wako, you speak life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaposema hivyo, we need to learn how to speak positively katika maisha. Ukienda huko nyumbani alafu baba yako ama mama yako anakuambia sisi ni maskini, mwambie hapana, mimi sio maskini. Namwambia nani alikuambia mimi ni maskini? Kwa sababu si hauna pesa. Naambia hapana. Pesa ziko, ni vile tu hazijaingia. Praise the Lord. Pesa ziko lakini vile hazijaingia. Unakumbuka Yesu wakati alipokuwa msalabani, wanamuuliza kwamba je, wewe ni mfalme? Wewe ni mfalme? Yesu akasema umesema. Which means maneno yako shetani anaweza tumia for your destruction. Anatumia yale maneno yako for destruction. Kwa hivyo confess. Kuna wapendwa wengine hapa wanafurahia wakati ambapo they every time they'll speak positive. Nimepona, mimi nitafaulu, Mungu yuko, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sianze kusema tu kwamba nimekauka, sitafaulu, sijui nini. Mimi kuna mambo ambayo naaminia mwaka huu na itatendeka in Jesus name. Kwani iko nini? Mimi ni wa Mungu na ameniita nimtumikie, na fedha na dhahabu ni zake. Sasa mimi naamini kwamba itatendeka. Praise the Lord. Another point ni protection.
Kumbuka kuhusu anaitwaje yule ambaye alisema kwamba Mungu ainue mipaka zake? Eh? Jabez. And Jabez prayed unto the God of Israel. Akasema kwamba enlarge my territory, enlarge my borders. Kwa hivyo unapokuwa umeshughulikia haya mambo yote, ni vizuri ukaweze kuomba protection. Nilipita mahali fulani nikapata mtu amelala hata ashtuki. Hana security, amekaa kwa matope, lakini ako na amani. Wewe tu wakati ambapo Mungu anakubariki wajue tu kwamba uko na mali, unapata kuna security ingine kali. Praise the Lord. My daughter akaniuliza, "Daddy, si ni vizuri uangalie angalia kwa ile shamba yako hiyo, uone kama kuna gold." Bwana Yesu asifiwe. Ni swali ya upumbavu, lakini uone kama kuna gold. Namwambia kuna mashini ya kuangalia gold, isipokuwa mahali ambapo kuna gold kuna security ya ajabu. Maana hata serikali ikijua kwamba kuna gold itakuletea shida. Si kuna mtu ameuawa kwa sababu ya gold? Kuna mahali inaitwa Ikolomani. Ikolomani inamaanisha gold mine. Kwa hivyo ukiwa na utajiri kama huo unahitaji security. Sasa you need protection over everything that belongs to you. Minus protection, unapata kwamba uadui utakuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. So you need to pray over protection. Hebu nifungulie Psalms 91. Protection over yourself, over your family, over your finances, over your ministry, over your job. Protection. In other words, ask God to surround you with a hedge of protection. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kuacha nguo zao nje? Yaani umefua tu haina shida, unasema salama rohoni. Wewe umelala unang'orota, nguo zako ziko nje. Praise the, wacha nikufundishe kitu. Unaweza wacha kama umeomba ulinzi, lakini vituko zenye zinatendekanga ile siku, incarnation, kusukuma magonjwa, kufanya nini, huwa zinatembea by the way, kusukuma magonjwa. Sasa wakati ambapo unaomba maombi yako kwamba God, I surround my house by the blood of Christ, na nguo ziko nje, nguo hazijakuwa surrounded na protected. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufundisha kitu, utanunulia nyama ya mbuzi choma nikule wewe na wewe unayeniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuwa prayer warrior na ukaweze kuwa firm that you pray protection over everything that belongs to you. Kwa hivyo adui akikuja kwa ajili ya kuweza kuumiza kwa njia fulani, akishika nguo yako anapata ni fire, akishika chochote fire. Hallelujah. Yeah, you need to pray protection over everything. Psalms 91. Wale amefika Psalms 91. Hiyo mtaniruhusu kama hata muda umesonga. I'm almost through, then we pray. Oh, let me pray, let me read eh. Hii top, hii heading inaitwa Safety of Abiding in the Presence of God. Acha nikasome. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I'll say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in him I'll trust. Surely, ukienda nyumbani utaweza kuomba along it. Eh? Surely he shall deliver me from, hii imesema yule lakini nasema he shall deliver me from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover me with his feathers, and under his wings shall take refuge. His truth shall be my shield and my buckler. I shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste on noonday. 1,000 may fall on my side, and 10,000 at my right side hand, but it shall not come near me. Only with my eyes shall I look and see the reward of the wicked, because I have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, my dwelling place. No evil befall me, nor shall any plague come near my dwelling. For he shall give me his angels charge over me to keep me in all ways. In their hands they shall bear me up, lest I dash my foot against the stone. I shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent shall I trample under foot, because he has set his love upon me. Therefore he will deliver me. He will set me on high, because he has known, I have known his name. I shall call upon his name, and he will answer me. He will be with me in trouble. He will deliver me and honor me. With long life will he satisfy me and show me my salvation. Kwa hivyo ukienda nyumbani, hiyo ni maombi ambayo kwamba utaomba kwa imani. Nafanya hivyo kwa sababu ya wakati, ingawa tumengeomba sisi wote, basi ni ya maana sana katika maisha yako. When you pray along that, Psalms 91 itakusaidia. Alafu kuna ingine hii ambayo inaitwa maombi ya shukrani. Hallelujah. Thanksgiving. Thanksgiving. Appreciate God in advance. Unaanza kumshukuru Mungu kwa vitu ambazo kwamba Mungu anaenda kutendea katika mwaka huu. Kuna mtu fulani alikuja siku ingine akaanza tu kushukuru mapema, ile kitu nitampatia, ilibidi nimpatie. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kushukuru, aki, pastor, asante aki. Najua utanipatia hii, asante. Sikuwa nimepanga nikampatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaposhukuru inamaanisha kwamba uko na imani itatendeka. Nikupatie mfano kwa Biblia. Yesu yuko katika wilderness na watu wameenda kumsikiza, wako over 3,000 people. Sasa wakawa wako njaa. Kulikuwa na young person ambaye kwamba hey, alikuwa business person. Yaani anauza samaki na mikate. Wakina Petero akasema kwamba send these people home. Huyu Petero sijui kama alikuwanga mtu wa maombi. Alijuaje kwamba watu wanahisi njaa? Na unajua Mary alipokaa chini ya miguu ya Yesu Kristo, hata hakuhisi, ilikuwa wakati wa lunch, lakini hakuhisi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Mary na nani? Eh? Mary na nani hawa dada wa Lazarus? Martha nakwambia alikuwa anajua mambo ya upishi, kama ni kuimba, lakini ikamkera, maana kazi ni nyingi. Yesu akamwambia Martha, Martha, unasumbukana na vitu vingi, but one thing is needed. What Mary has chosen haitatoka kwake, sitting at the feet of Jesus. Maana neno linalotoka katika kinywa cha Yesu ni chakula, haisi njaa. Hawa wote wanasikiza Yesu. Nani aliambia Petero kwamba wanahisi njaa? Kama angekuwa anahisi njaa, si wangewacha Yesu aende? Praise the Lord. And send them away, they are hungry. Nani alikuambia ukaweze kuwa spokesman? Praise the Lord. Lakini anyway, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ulimwengu, acha kusumbukia ile samaki, acha kusumbukia ile mkate. Tafuta Bwana Yesu upate yote. Lakini Yesu akaona kwamba hapana, wakati ambapo wanafunzi wakaende wakaweze kusoma another lesson leo hii. Akasema mko na nini? Wakina Petero hawana cha kupeana. Akasema but there is a young lad here, ako na mikate na samaki. Akasema bring them here. Akazishika. Hakusema Baba katika jina, alisema ninakushukuru Mwenyezi Mungu unayepeana mkate wetu wa kila siku. Haleluya. Alishukuru. Praise the Lord. Sisi Wakristo mara nyingi tunasema tu kwamba Baba ninataka, Baba ninataka, Baba ninataka. Niliona kwa mtandao kuna mtu anapeana prayer item list refu, anasema 456 pages list refu, nataka, nataka. Na kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema there is power kwa maombi ya shukurani. Baba, ni asante kwa hilo gari, ni asante kwa ajili ya ule uponyaji, ni asante kwa ajili ya hiyo kazi, ni Asante kwa sababu mwaka huu sitazika. Ni asante kwa sababu kuna amani kwa mwaka huu. Ni asante kwa sababu ile aliyenisumbua Mungu unashughulika na yeye. Ni asante, ni asante. Kwa imani, hilo jambo linafurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika hiyo thanksgiving, takana kuwe na praise pia kuwe na worship. Alafu kuna kitu inaitwa giving thanks. Offering. Bwana Yesu asifiwe. Offering, give thanks. Unaweza enda hata katika maombi tu kwa ajili ya kuweza give thanks. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu, ni mwema utakapofanya haya mambo. Kwa hivyo katika hiyo point ni kwamba lack of thanksgiving is a poison towards your future. Lack of thanksgiving is a poison towards your future. Mungu anaweza kuwa amekupangia mazuri, lakini unapata kwamba umekosa thanksgiving. Tuko pamoja? I'm almost through. Almost through. Ningependa tukaweze kusimama kwa miguu zetu. Haleluya. Haya mambo ambayo kwamba tumejifundisha yanaweza kuwa ni mambo maombi ambayo kwamba yako mafundisho ambayo yako simple, lakini begin to exercise it. Kama umeandika, utaona Mungu atajitukuza katika maisha. Kwa hivyo nataka kwamba tukaweze kuabudu kwa ufupi, alafu baadaye nikaweze kuelekeza kwa maombi sasa hivi, kuelekeza kwa maombi sasa hivi. Thank you Jesus. Kiongozwa na wimbo wa kuabudu mzuri, sijabarikiwa na wote. Alafu baadaye sasa nitaelekeza katika maombi. Utafungua moyo wako. You need to move forward by fire, by thunder. Huenda miaka iliyopita imekuwa miaka ya kawaida tu. Usikubali mwaka huu ukaweze kuwa mwaka kama miaka ingine. You need to receive the anointing to move forward by fire and by thunder in Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh. Baba, Baba, Baba. Oh.
Nifanane, nifanane nawe, nifanane nawe, Jehova.
Oh.
Nifanane, nifanane nawe, nifanane nawe, Jehova, nifanane nawe. Inua sauti yako tumwabudu Mungu.
Nifanane nawe.
Yesu Baba, nifanane Yesu wangu, nifanane nawe Bwana, ni ombi langu, nifanane na wewe
Nifanane
sana
Jehova.
Nifanane
Nifanane
Nawe.
Jehova.
Nifanane,
Nifanane, nifanane nawe.
nifanane nawe, Nifanane nawe Baba.
Jehova.
Natamani kufanana nawe,
Nifanane.
Natamani kufanana nawe siku zote za maisha
yangu,
siku zote za maisha yangu. Sana natamani leo, sana Yesu natamani leo, Baba, oh, siku zote Bwana,
siku zote
sana siku zote Bwana, Bwana, maisha yangu sana natamani leo, natamani Yesu natamani leo,
za maisha natamani kufanana
Yawe siku zote Bwana,
siku zote za
maisha yangu sana siku zote zote maisha yangu.
Thank you, Jesus. Sasa ningependa tukaweze kwenda mbele za Bwana. Hiyo point ya kwanza, begin to cleanse yourself now. Itisha utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, mamlaka na uwezo. Cleanse yourself by the blood of Christ now. Kama ni wakati ambao kwamba we need to be very serious, this is the time now. May you go before the Lord, and if there is anything that you know that is not pleasing God, tell the Lord to have mercy upon you and forgive you now. Even those that are watching us, tell the Lord to have mercy upon your life. The cleansing power through the blood of Christ. Baba, ninaomba utakaso wako Baba, kila dhambi katika mawazo na hata matendo, achilia msamaha na utakaso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uwezo Baba, katika jina la Yesu, kwamba every legal ground Baba inayoweza kusimama Baba Mfalme, ili kwamba nisije nikapenya na kupokea kila ambacho Baba umekusudia katika maisha yangu katika mwaka huu, ninaomba utakaso na msamaha. Cleanse me by your precious blood, O Jehovah God. Cleanse me, sisikii watu tukiomba. Cleanse me by your blood. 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 Have mercy upon my life, O God. Kila mashtaka yoyote yaliyosimama Baba mbele zako Baba, na ikawa Baba Mfalme Bwana kizuizi Baba Mfalme ya kuneutralize baraka zangu, penyo wangu, nitakase kwa damu ya Yesu, nitakase Baba Mfalme, nitakase Bwana majeshi, nitakase Baba Mfalme, Bwana mabwana. Ninaomba Baba ukaniondolee kila dhambi, Bwana majeshi, every sinful contamination. Cleanse me now, cleanse me now, cleanse me now by the blood of Christ against every sinful contamination, of Jehovah God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. In every area that I judged others, oh God, forgive me, O God, and cleanse me, O Jehovah Father. I come before Jehovah King of Glory. I forgive those who have sinned against me, O Jehovah God. Baba, walionikwaza wakanikosea, ninawasamehe wote Baba Mfalme, katika jina la Yesu.
Yesu, wale walioniumiza Baba Mfalme, nimeamua Baba kuweza kuwasamehe katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uwezo Baba, katika jina la Yesu. Na kama kuna chochote Baba, every closet of God in my life, oh Jehovah God, in my atmosphere, katika hiyo hali mpendwa, omba, destroy every closet in your atmosphere. Kila maeneo yoyote yanayosababisha unajipata kwamba umeitenda dhambi, may you destroy it by fire in Jesus' name. Destroy it now in Jesus' name. Confess now. Confess now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every closet of God in my area, in my vicinity, in my house, in my life, in my heart, oh Jehovah, King of glory, I destroy it by fire in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunataka tuingie katika another prayer item in the name of Jesus Christ of Nazareth. Sasa ningependa kwamba you need to declare and prophesy concerning your year 2026. Anza kunena mambo yaliyo mazuri sawia na jinsi vile utaongozwa na Roho wa Bwana. Speak and declare over your life, over your family. I speak and declare that my life is not for sale this year. In the name of Jesus, I speak and declare no stagnation this year. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I speak and declare, Jehovah God, and I prophesy concerning End Time Revelation Church. Haitakuwa kanisa ya wachache, itakuwa ya wengi. Utainua manabii, utainua waimbaji, utainua watumishi katika jina la Yesu. Katika huduma mwaka huu wengi watapata kazi, baraka wataweza kuzipokea, watainuliwa Bwana majeshi na hata kiroho. I speak and declare now in the name of Jesus that it is well in Jesus' name, that this year, Jehovah, no premature death, hakuna kuzika katika jina la Yesu. I declare now 2026 is my year of divine manifestation of the presence of the Lord, a divine breakthrough, divine breakthrough, moving forward in the name of Jesus. That this year, Jehovah Lord, I'm more than a conqueror in the name of Jesus. I will not struggle even financially in the name of Jesus. This year, I am a winner in the name of Jesus Christ of Nazareth. I speak and declare, Jehovah, King of glory, that no weapon formed against my life shall prevail or prosper by any means, oh God, here in Nairobi and even at home, everywhere I stay, Jehovah God, even in this vicinity, I speak and declare now that I'll be the top, oh God, of your Father, and not behind, oh Jehovah, King of glory, that every weapon, every evil programs, oh God, that the enemy has programmed against my life, against my children, against my family, it is powerless in the name of Jesus. Every satanic barrier ambayo kwamba inawekwa katika mwaka huu, Bwana unaondoa katika jina la Yesu, kwamba katika mwaka huu Baba unaenda kunitumia kivyajabu, ninapenya madhabahu haya yanapanuka katika mwaka huu, wengi wataokoka, wengi wapate uponyaji, wengi wakapata watoto waliotasha na kila mahitaji mbalimbali. Bwana majeshi, in the name of Jesus, we declare, I speak and declare victory in every area of my life in Jesus' name. I speak and declare good health, oh Jehovah God. I'll not be a sickling. Sickness is not in my house, oh God, in the name of Jesus. Lord and God Almighty Father, this is the year that, oh God, that great and many open doors opening before me, Jehovah, King of glory, and good things locating me in the name of Jesus, by thunder and by fire, in the name of Jesus Christ of Nazareth, in the name of Jesus.
Lakababayantarabazaya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Witches shall die this year in Jesus' name. And those that oppose the work of God, it is the year that God, you are going to rise in the name of Jesus. The people that oppose, Lord, you are going to fight them this year in the name of Jesus. It is my year of testimony after testimony in the name of Jesus Christ of Nazareth. It is the year 2026. It is my year of the glory of the Lord upon my life. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I declare and decree great things in the name of Jesus to come my way, Jehovah God. It is the year that God, you are going to favor me in great way and divine manner. In the name of Jesus, you are releasing the divine anointing over me to connect me to great men and women in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, dear God, you are doing great things, oh Jehovah God. We are opening other new branches in Jesus' name. This ministry shall flourish in the name of Jesus. Concerning the issue of media, Jehovah God, you are doing great things, oh Jehovah Lord. And we want to thank you, Jehovah God. I thank you, Jehovah God, as I speak and declare, it shall come to pass in the name of Jesus Christ of Nazareth. And Lord, I thank you because this year you are releasing the hedge of protection over my life, oh God, over my family, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Tuendelee kuomba, kila mtu anajiombea. La pashaka labazaka yantolobozaka rika baba yantolobozaka. This year, Bwana mabwana, ninaingia katika upenyo wa maombi, ninatumika kwa njia ya kiajabu kinabii katika kufundisha na hata katika kuhubiri kwa njia isiyo ya kawaida. Washirika katika huduma hii, Bwana Mungu naenda kuwatumia kiviajabu, hawatakuwa kawaida Baba, katika jina la Yesu. Anga zao zinafunguka Bwana, katika jina la Yesu. They will not go astray. I speak and declare the great things of the Lord in the name of Jesus. Kwamba katika mwaka huu unaumbia wateule wako mioyo za kunyenyekea na kubondeka katika jina la Yesu, watatenda mapenzi yako Baba. It is a year that, oh God, you are flashing out every satanic component out of their lives in the name of Jesus Christ of Nazareth. They will come back to their senses, oh God. You are instilling fear in your people, Jehovah God, to worship you, Jehovah God, in truth and righteousness, oh God. You are releasing, oh God, the passion to serve you in the name of Jesus Christ. Righteousness and holiness, oh Jehovah God. You are releasing, oh Jehovah, King of glory, in the name of Jesus Christ of Nazareth. I thank you, Jehovah, because you are doing it, oh Jehovah, King of glory, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Muda ndio mdogo tu, lakini sasa nataka tukaweze kwenda kwa another prayer item. Usichoke. This is very, very important. Now begin to pray the sealing prayer. Seal everything that belongs to you by the blood of Christ. Kama ni watoto wako, ukaweze kuwafunika na damu ya Yesu. Iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, iwe ni mke wako, iwe ni mme wako, kila chochote ambacho tena umepanga kwamba ukaweze kufanya, may you seal it by the blood of Christ. Sikiza hii, wakati wowote Mungu anataka kufanya kitu, it manifests in the spiritual realm. Usipokuwa careful, kunakuwa na attacks ambazo kwamba zinakuja, and that is why you need to rubber stamp by the blood of Christ. Is a sealing of which kwamba umeshapokea hicho kitu na kuna ulinzi. Damu ya Yesu imeshinda damu ya wanyama, ni damu yenye nguvu, mamlaka na uwezo. My brother, my sister, may begin to speak the sealing prayer over everything. I seal my body, soul, oh God and spirit by the blood of Christ. I seal my children, Barbara, David, Melinda, by the blood of Christ, oh Jehovah God. I seal, oh God, everything, my lands, oh God Almighty Father, by the blood.
Blood of Christ, my ministry, by the blood of Christ, I seal every good thing of God that pertains myself, of God, even this year, by the precious blood of Christ Jesus. No rivers in the name of Jesus Christ of Nazareth. I speak and declare my family, Jehovah, my parents of God, I seal them by the blood of Christ. I seal my brothers and sisters by the blood of Christ, oh Jehovah, King of glory, in the name of Jesus. As I seal it, oh God, oh King of glory, I close every evil door, oh King of glory, oh God Almighty Father, kila mlango mbaya Bwana majeshi ninafunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The enemy will not enter in the name of Jesus. You every evil door, wherever you are, I seal you now in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Omba in the name of Jesus, in the name of Jesus. I seal every evil door by Ribashenta. I close every evil door in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mabaya hayatabisha hodi katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tukaweze kuomba maombi haya. You anoint everything by the anointing of the Lord. Sasa ni katika imani. Sema, Father, Father, I come before you now. As I pray this prayer, Lord, as the Spirit leads me, let this be anointed now in the name of Jesus. As I speak, let whatever that I'll declare be anointed now in the name of Jesus, that no weapon against them shall prevail by any means in Jesus' name. Anza kuomba, anoint your children, mention their names. David, Shama, and Barbara, Belinda Nonya, Jehovah Lord, I anoint them, O King of Glory. Hakuna maovu yatakayowatendekea. I anoint them, O God, as I speak divine protection. They belong to you, Jehovah, King of Glory. I anoint even this altar by the blood of Christ in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I anoint this altar in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hakuna maafa, hakuna chochote cha kupangwa kinyume kitakachofanikiwa katika jina la Yesu, kwamba Bwana majeshi, mambo makuu yatatendeka. Bwana majeshi, wale ambao umekusudia Bwana kwa ajili ya madhabahu haya, let them locate this altar in the name of Jesus. Even the church branches in Uganda, oh Jehovah, King of Glory, in Lamu, in Kibwezi, oh Jehovah Lord, in Mariakani, in Mombasa, in Malindi, oh Jehovah God, machinery Kikunduku, Jehovah Lord, wote in the name of Jesus Christ of Nazareth. I speak and declare, even in Kangemi, Jehovah Lord, I anoint those altars, oh Jehovah God, that no weapon formed against them, no powers of darkness, every battle, let it be powerless in the name of Jesus. Let the new thing, let the new thing begin to erupt, oh God Almighty Father. Manifestation of the glory of God, even the servants of God, I anoint them, oh Jehovah Lord, in the name of Jesus. The praise and worship team, even the intercessor, the ushers, oh Jehovah God, the prophets of God, the evangelists of God, even the apostles of God, even, oh God, oh Jehovah Father, the teachers of the word, even the pastors of God, Almighty Father, arise, oh Jehovah Father, anoint them, oh God, they're going to use them, oh God, in a great divine way, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Rakabayantolobozaya, that no evil spirit will strive against in the name of Jesus. Rikabayantolobozaya, in the name of Jesus, we anoint our marriages by the blood of Christ and the anointing of the Lord in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Tuko almost, usichoke. Praise the Lord. Sasa ingia katika maombi, anza kuvunja na kuharibu kila chochote, every satanic plans against your life, against anything, in the name of Jesus. Lord, as I pray this kind of prayer, I arise against every satanic programs against my life, oh Jehovah God, every satanic programs over my life, over my ministry, over everything, oh God. I arise, oh Jehovah, may they arise, oh God, may scatter them in Jesus' name, in the name of
Of Jesus. Kuna wengine ikapangwa watapata kazi, watang'ang'ana. Ni wakati wa kupigana. Jesus said, "I have given you power. Now go ye." God has given you power. Arise now and fight this battle in the name of Jesus. Go with your might now and fight these battles now. Fight the battles now. Fight the battles now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every satanic schemes against my life, even this year, receive fire. Receive fire in the name of Jesus. Waliopanga Baba huduma itaisha, receive fire in the name of Jesus. May the Lord arise and let every plan of the enemy scatter by fire, scatter by fire, scatter by fire, scatter by fire. Every evil programs against the people of the Lord, scatter by fire, scatter by fire, scatter by fire. Rikabayantolobozaya, tunavunja kila kazi na kila mipango yote kinyume Bwana na huduma hii, kinyume na wateule, kinyume na ndoa za wateule, kinyume na watoto wetu, kinyume na kazi zetu, kinyume na biashara zetu. I declare fire. May the Lord arise. May the Lord arise. Let every war waged against us now receive fresh fire. Rikarepalemozaya, crash land in Jesus' name. Wengine kuna kazi zimepangiwa maovu, lakini kupitia katika maombi Bwana Mungu akatende, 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 akatende in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Rakabayantolobozaya, hakuna silaha itakayeinuliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma, kinyume na wateule walioitanishwa na madhabahu haya itakayofanikiwa. Tuna cancel hizo silaha, tunabomoa zote in the name of Jesus. I pray that Jehovah God kwamba Baba anga zao zikafunguke, wakapokee fresh fire in the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika manabii, waimbaji, intercessor, fresh fire in the name of Jesus, fresh fire in the name of Jesus, fresh fire in the name of Jesus, fresh fire in the name of Jesus. Rakababayantolobozaya, rikababayantolobozaya. Nataka tukaweze kwenda katika hatua nyingine. Anza kujitabiria baraka. Mimi sio wa laana, lakini mimi ni mbarikiwa. Nitafanikiwa kwa maisha yangu katika mwaka huu. Nitafurahia wema wa Bwana katika maisha yangu. Nena tu kwa maneno yako mwenyewe, tangaza breakthrough. I speak good health over my life, over my children, over my family. In the name of Jesus, I speak breakthrough in every dimension. In the name of Jesus, I speak life over my life, oh, a body, soul, and spirit. I speak life in Jesus' name. I'll not be a dead man, but I'm life in Jesus' name. In the name of Jesus, I declare power. I speak the power of the Lord within me, Jehovah God. Multiplication even 1,000 times in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kuanzia sasa Baba, Bwana majeshi, sitakopa bali nitaweza kusaidiana katika jina la Yesu Kristo. Rikabayantolobozaya, kwamba mfalme unanivisha vazi ambalo kwamba ni la kibali, vazi la utukufu Baba, katika jina la Yesu. Mahali ambapo nilikataliwa ninaenda kukubalika. Mahali ambapo Baba jina langu lilisikizwa, Baba mfalme akasikia kutapika, Baba mfalme nitatamanika. In the name of Jesus, I speak and prophesy in the name of Jesus that this is my year. 2026 is my year of the Lord manifestation over my life in the name of Jesus. Kila chochote kilichokwama kinakwamuliwa katika jina la Yesu. Bwana mabwana, ninanena kwamba katika mwaka huu there is no delay in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I declare this word, a quick loot in the name of Jesus, quick loot in the name of Jesus. Quick
Loot in the name of Jesus. Quick loot in the name of Jesus. I declare restoration, restoration, restoration of every good thing in my life. In the name of Jesus. Restoration of every good thing in my life. In the name of Jesus. Restoration, restoration, Bwana. This is end time revelation church. I speak restoration, holiness and righteousness. Restoration in Jesus' name. Restoration in Jesus' name. Restoration in Jesus' name. Lekabayantolobosaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are blessing Jesus' name. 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 Rakabayantolobosaya. Thank you, Jehovah, King of Glory. Kwa sababu unatenda, kwa sababu unastahili, kwa sababu unastahili. Asante Bwana kwa yale ambayo unatenda. Lekabayantolobosaya. Sasa anza kuomba ulinzi wa kila chochote ambacho kwamba Bwana Mungu ametenda na atatenda katika maisha. Declare protection over everything. Iwe ni kazi yako, iwe ni huduma yako, iwe ni chochote, hizo ni fedha zako. And you speak protection. And Jabez prayed unto the God of Israel. Akasema, enlarge my tent. And after that there is this other prayer. Akasema kwamba release protection over my enemies. And that is a crucial prayer. Maana utakapokuwa navyo huwa inakaribisha maadui. Wakati mwingine unapata unatafutwa mahali ambapo kwamba ustahili kutafutwa. Mwite Bwana majeshi akaweze kuachilia protection over everything that is called by your name. In the name of Jesus, protection over your children, protection over your wife, protection over your husband, protection over your job, protection over your business, protection over your parents, protection, protection, protection. Lord, we speak and declare protection in the name of Jesus. I speak protection over myself in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you for the protection. Thank you for protection. Thank you for protection. Thank you for protection in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tuinue mikono zetu juu. Thank you, Jesus. Lord, we worship you and we thank you, to our Father, for what you have done, oh God, even today. Kama sio wewe Baba Mfalme Bwana tungeweza. Kama sio wewe Baba Mfalme Bwana tungeweza. Tunakushukuru Baba Mfalme Bwana kwa kutudhamini. Jina lako Baba litukuzwe na hata ukaweza kuhimidiwa na kuinuliwa Jehova Bwana majeshi. Bwana majeshi ni asante, maana Baba unatenda. Fungua kinywa chako tu na ukaweze kumshukuru Mungu kwa yote ambayo kwamba anaenda kutenda katika mwaka huu. Ndio kwamba katika mwaka huu kuna wengine watakaopitia magumu, lakini sio wewe. Utakapokaa katika njia za Bwana na ukaweze kuwa mtiifu, utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Begin to thank the Lord for everything that the Lord, media mtu angalie, everything that the Lord is doing in your life in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I thank you for divine breakthrough. I thank you for the finances. I thank you for End Time Revelation Church. I thank you for the women of action. I thank you for the pillars. I thank you for the youth. I thank you for the praise and worship. I thank you, Jehovah God, for your servants. I thank you for what you are going to do. I thank you for everything. May your name be exalted, O Jehovah God. Receive all the glory and honor because you are great and mighty. In Jesus' name. Patia Bwana Yesu Kristo sadaka ya makofi. Shangilia Bwana Yesu Kristo zaidi ya pale. Amen. Praise the Lord. Hata kama masaa imeenda, tutaimba kakipande ka praise kamoja. Hata kama hujui kurukia Yesu, utaruka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tutarukia Yesu. Asifiwe Yesu. Aya, kwa mkesha tulikuwa tumesema kwamba kama utakuwa na special offering unaweza kumtolea Mungu. Kama uko tayari, hiyo utaweza kuileta kwa madhabahu. Special offering for the year 2026. Bwana Yesu asifiwe. Utaileta wakati ambapo tunaongozwa na praise, eh? Derek.
Kwa dakika chache hivi nataka nione watu wakiruka hapo. Hata Rukia ataruka. Praise God, Rukia. Amen. Hallelujah. Alafu baadaye tutakuwa tumemaliza ndio kwa mkutano. Dakika kama 5 hivi tutakuwa tumemaliza. Wimbo wa praise.
Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kuanzia asubuhi kuna mtu sijasalimia, amen. Lakini kwa niaba yake msalimie, umwambie Happy New Year. Mimi nimesema. Huyo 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 kando yako huyo. Ni mimi nimesema Happy New Year. Salamu yangu huyo kwa niaba yangu. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Shangilia, sifu Bwana yoyo wa mabwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Sema, ametukuka milele, ametukuka maishani mwangu.
Ametukuka.
Inua sauti yako juu.
Ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Baba ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Sing.
Shangilia.
Ah, piga kelele.
Piga kelele.
Ah, shangilia, shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Ee Bwana, jina lako liabudiwe, kumbukumbu la vizazi. Sema ee Bwana, ee Bwana, jina lako liabudiwe, kumbukumbu la vizazi hata vizazi, na mataifa yote msifu Bwana. Enyi wateule muabuduni, tumwabudu kwa vinubi na kelele, tumwabudu kwa shangwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hey, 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 hey.
Sima. Lelelelelelelele. Tutapiga kelele ya tuachi,
Ya kelele. Yeah.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele ya tuachi,
Yeah.
Tutapiga sauti zetu